Rasulullah. Ibadallah, baada ya kuipa nafsi yangu wasia mzito wa kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, hapana budi wasia huu ni uelekeze kwenu ibadallah, ili nanyi mwingie katika jukumu hilo. Ibadallah, umma wa Kiislamu leo umekuwa chakula chao, mavazi yao, malazi yao, vipando vyao ni uongo. Leo haki imekuwa batil na batili imekuwa haki. Watu wanadanganya ili wapate kuendeleza maisha yao. Ibadallah, tabia kama hii siyo tabia ya ummati Muhammad, kwa sababu ummati Muhammad umeharamishiwa kusema jambo zima la uongo, kwa sababu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam anatuambia Uislamu bora ni ule ambao ametokea Muislamu mwenzako akasalimika na mkono wako pamoja na ulimi wako. Vipi atasalimika Muislamu na ulimi wako? Usikae ukamsengenya, ukakaa ukakizungumza kile ambacho hukijui, utaingia katika maangamio. Leo imekuwa ni gumzo katika vigogo, kila mmoja anamsengenya huyu, kila mmoja anamdanganya huyu. Haya Waislamu sio maisha, yatatupelekea katika maangamio. Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia, alaikum bisidqi fa inna sidqa yahdi ila albir, jilazimisheni na ukweli kwa sababu ukweli unapeleka katika wema. Wa inna albirra yahdi ila aljanna, na hakika wema unapelekea peponi. Wa alaikum bilkadhib wa iyyakum bilkadhib, na tahadharini sana na uongo. Kwa nini? Fa innal kadhiba yahdi ila alfujur, kwa sababu uongo unapelekea katika uovu. Wa innal fujura yahdi ila an-nar, na hakika uovu unapelekea watu kuingia katika moto wa jahannam. Habibullah sallallahu alayhi wasallam akatwambia, ala tara, je, hivi huoni? Yuqalu sadaqa wa bar wa kadhaba wa fajar, anaambiwa mtu kasema kweli ndipo akawa mzuri akawa mwema, na yule ambaye kasema uongo akaingia katika maovu. Ibadallah, Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia min husni almar'i, uzuri wa mwanadamu, uzuri wa mtu, tarkuhu ma la yani, kuliacha jambo ambalo halimuhusu. Kwa hiyo wewe unapokaa kigogoni kumzungumza mwenzako, hali ya kwamba wewe humjui katika tabia zake, humjui katika maisha yake, elewa kwamba wewe si mtu mwema. Na kitu kibaya ulimi wako, ndugu yangu Muislamu. Ukiangalia ulimwengu wa kileo umechafuka, si kwa sababu ya chingine, bali ni ndimi. Yule anamzungumza huyu kwa wema, yule anamzungumza huyu kwa ubaya, anatoka hapa kuelekea pale, mpaka unaanza kuwasha moto wa fitna. Na wewe ambaye unapewa uongo ule, huwezi ukakaa ukasema upeleleze. Wewe baada ya kupewa tu hapo hapo unahadithia. Kafa bil mar'i ithman, Mtume anatuambia inamtosha mtu kwa ni dhambi tosha ayuhaditha kulla ma sami'a, kuhadithia kila kile ambacho anakisikia. Baada ya kusikia ndio unamhadithia mwenzako. Hili ni dhambi lako linakutosha, huna haja utafuta jingine. Ibadallah, Mwenyezi Mungu anatuambia, enyi mlioamini, in jaakum fasiqun binaba, anapokujieni muovu na habari, fatabayanu, kwanza zipelelezeni hizi habari ziko vipi, hizi habari zinatoka kwa nani, na hizi habari ilikuwaje? Kwa nini? Kwa sababu mkisema mzivamie, antusibu qauman bijahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin, bila shaka mtakutwa na majuto mazito kwa sababu ya kuchukua habari na kuweza kuzitawanya kabla ya kuzipatia uhakika wake. Ndipo Habibullah sallallahu alayhi wasallam akatwambia, ayatul munafiqi thalath, aya za mtu mnafiki, mnafiki ambaye moto wake ni mkali zaidi kuliko kafiri, kwa sababu innal munafiqina Fi darki al-asfali minan nar, wao watakaa katika sehemu ya chini kabisa katika moto kabla ya kuadhibiwa John Paulo. Nani mnafiki? Yule ambaye anaingia msikitini, anasali, anafunga, zaka anatoa, na mwezi huu katoka kuizuru nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala. Akatwambia Habibullah, dalili hizi, la kwanza, idha haddatha kadhab, anapozungumza hupenda kudanganya huyu bwana, hasemi ukweli. Wa idha wa'ada akhlaf, hakika ahadi anakhalifu. Wa idha tumina khana, anapoaminiwa basi anafanya khiana. Ibadallah, tuelewe kwamba ulimi wetu ndio ule ambao utatupeleka katika pepo ya Mwenyezi Mungu au utatupeleka katika moto wa Jahannam. Shughulikia kinachokuhusu, kisichokuhusu mwachie mwenyewe, lakini kuzungumza kile ambacho ukifahamu, elewa tu kwamba unajitayarishia moto wa Jahannam. Na moto wa Jahannam haukuja na jina la mtu fulani kwa sababu ya uzuri wake, kwa sababu ya cheo chake, kwa sababu ya familia yake, bali moto wa Jahannam umeandaliwa vitendo vile ambavyo vinakutoa wewe katika pepo kuingiza katika moto wa Jahannam. Mwenyezi Mungu atuonyeshe haki tuifuate, atuonyeshe batili tuiache, na atuingize katika kundi la Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa thabbatni wa iyyakum ala siratil mustaqim, ajarana min khizyihi wa adhabil alim. Aqulu ma